Na hali gani na habari za wakati huu mtazamaji, mimi ni Messi Malio na hii ni NYTV. Siku ya leo mtazamaji, niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huyu anafahamika kama mzee wa live, Mr. John Lisu. Yeye akiwa hivi siku za hivi karibuni ataongoza tamasha la kusifu na kuabudu katika kanisa la Blood of Jesus lililoko Tegeta Midizini, na yeye akiwa ni kiongozi ambaye ataongoza katika tamasha lile. Bila shaka kwa sababu yuko hapa atakuwa na mengi ya kutuambia kuhusiana na tamasha hili. Bwana Yesu asifiwe kaka Lisu.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Hongera kwa utumishi.
Asante sana.
Amina. Tumefurahi kukuona, lakini pia tunatamani sasa kusikia kuhusiana na tamasha hili ambalo litafanyika tarehe 14 ya mwezi wa 11 2021. Karibu sana.
Kwa kweli niwakaribishe watu wote kwenye hiyo event ya kusifu na kuabudu, ambayo itakuwa ni event ya aina yake na watu waje kwa wingi, tupate kumsifu Mungu. Biblia inasema ya kwamba waliposikizisha sauti zao kama mtu mmoja, ndipo uwepo wa Bwana uliposhuka mpaka makuhani wakashindwa kusimama kwenye zamu zao. Hichi ndicho tutakacho experience siku ya Jumapili ya tarehe 14. Yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na hilo tamasha. Pengine hili tamasha litakuwa ni tamasha la aina gani? Pengine kwa ambaye anakutazama aweze kuwa inspired kuweza kufika katika hilo tamasha.
Ni tamasha la kusifu na kuabudu, maombi na neno la Mungu. Na kutakuwa na uponyaji wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo watu waje, uwe ni mgonjwa, uwe na mahitaji, Yesu atakuwepo kuyahudumia maisha yako siku ya Jumapili ya tarehe 14. Kwa hiyo tukutane pale. Yeah.
Na pengine tutamani kufahamu utakuwa wewe mwenyewe ukiongoza kikundi au utakuwa na group?
Tutakuwa team nzima ya John Lisu. Tutakuwepo tukimsifu Bwana na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo wakae tayari. Yeah, kabisa kabisa.
Ni kitu gani ambacho watazamaji wategemee kutoka kwa John Lisu kupitia lile tamasha?
Wasitegemee kutoka kwa John Lisu kwa sababu John Lisu hana cha kuwapa, lakini wategemee kutoka kwa Mungu. Yeah, wategemee kutoka kwa Mungu. Biblia inasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. Kwa hiyo waje wakiwa na shauku ya kukutana na Mungu, ya kuguswa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo ndio kitu pekee hasa, wasije kumwona John Lisu. John Lisu hana kitu. John Lisu ni mtu wa kawaida tu. Yeah.
Mtazamaji, huyo ni kaka John Lisu ambaye amekukaribisha katika tamasha ambalo linategemea kufanyika tarehe 14 ya mwezi wa 11 katika kanisa la Blood of Jesus chini ya mchungaji Bernard. Katika kanisa hili liko Tegeta Midizini. Amekukaribisha sana, usikose. Kwa wewe ambaye unatazama kupitia chaneli yetu ya NYTV, usikose, kutakuwa na mambo mazuri. Utaweza kumtazama kaka John Lisu live pale akiwa ana perform live pamoja na timu yake nzima. Na kaka John, nirudi kwako. Tunakufahamu kwamba ni mwimbaji wa muda mrefu wa nyimbo za live. Wewe ukiwa umekuja zaidi kimtindo wa live. Natamani kusikia kwa nini uliamua kuja ki style hii ya live. Tunajua wanamuziki wengi na of course labda sasa hivi ndio unaona sasa muziki wa live unakuja. Pengine wewe ni kitu gani ambacho kilikuinspire kuingia kwenye muziki wa live, na pengine labda role model wako alikuwa ni nani?
Kilicho ni inspire mimi kufanya mziki wa live hasa ni niseme ni baba yangu, kwa sababu mimi nimezoea zaidi, nilianza nikiwa mdogo kupiga gitaa na kuimba. Kwa hiyo kilichonipelekea mimi kufanya mziki wa live ni kwa sababu ilikuwa rahisi kwangu kupiga na kuimba kuliko kutumia CD au kutumia vitu vingine. Kwa hiyo nikajikuta nimezoea, na ndio mziki ambao niliuzoea zaidi na nikaanza kufanya huo zaidi. Kwa hiyo haikuwa shida kwangu kufanya live, ni shida kwangu kubwa sana kufanya CD. Yeah.
Tukizungumzia mziki wa live, hivi chimbuko lake haswa ni nini? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye tayari umesha kuwa kwenye hiyo experience kwa muda mrefu kuingia kwenye live. Unafikiri ni wapi ambao wamezoea zaidi kuimba mziki wa live?
Popote pale duniani wamezoea kuimba miziki ya live, ila ni kuamua ya kwamba okay, mi nafanya hivi. Kwa mfano, Tanzania ndio tumezoea sana kufanya recorded, yani unaimba na CD. Lakini nchi zingine kama Kongo ukienda watakufukuza na kukufukuza kwa sababu hawataki kusikia unaimbia CD.
Sasa ndio kitu ambacho nilikuwa nakitamani hasa kwamba
Sasa kama unaimbia CD, tunakualika uje ufanye nini? Si tununue CD yako tuweke, tusikilize. Kwa hiyo wanatamani kuona kile ambacho unakifanya ukifanye, so unaona, hasa sisi tuliookoka. Mimi sipendi maigizo. Sawa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Biblia inasema Mungu wetu ni mpya kila siku asubuhi. Kwa hiyo maana yake hata nikifanya wimbo wa hakuna gumu kwako, sasa hivi Roho Mtakatifu atanivuvia kuongeza vitu vingine na kuwahudumia watu kwa wakati huo. Lakini nikisema ya kwamba niimbie CD, maanake kuna limitation na natumia upako wa mwaka jana, wa mwaka juzi, pale pale hakuna kinachobadilika.
pale pale.
Kwa hiyo lakini ukifanya kitu kipya, maanake unamruhusu Roho Mtakatifu naye kuwahudumia watu kwa ujumbe na wa wakati huo. Yeah.
Wewe unafikiri ni kwa nini wanamuziki wengi wanakimbilia kwenye kurekodi zaidi kuliko kuimba live? Pengine labda wanaogopa, wanakwepa gharama au labda wanaogopa nini?
Kila mtu anavyoamua. Nafikiri kila mtu anaweza kufanya mziki wa live, lakini ni yale maamuzi. Wengine labda kwa sababu hujazoea, unajua ni vizuri mtu ajizoeshe ya kwamba okay, ni hivi ni hivi, nifanye hivi nifanye hivi. Kwa hiyo ni kufanya ni kuamua. Yeah.
Kuna ugumu gani kwenye kufanya mziki wa live na pengine labda kuna vionjo gani ambavyo tunavimiss tukiingia kwenye kurekodi kuliko live?
Ule uhalisia wa mziki unaumisi. So unaona ule uhalisia ya kwamba uko ibadani pale mtu anapiga chombo na kisikia. So unaona ya, kuna connection ya fulani ambayo hata Roho Mtakatifu anaweza akaitumia. Nje na hii ambayo tayari nimesha rekodi iko pale naweka tuna play ambayo kila mtu anayo nyumbani kwake. Si unaona hakuna jipya, lakini uhalisia wa mziki wa live unakuruhusu kufanya kitu chochote kwa wakati wowote. Unaweza ukaongeza kitu kingine, unaweza ukafanya vyovyote unavyotaka. Unamruhusu Roho Mtakatifu kuwahudumia watu kwa njia ya mziki wako. Wimbo labda ulikuwa umepiga hivi, leo naamua upige vingine, ni unaweza kugeuza geuza jinsi unavyotaka. So unaona, lakini kwa sababu ya huo mziki wa live. Nafikiri pia ni washauri pia na waimbaji wengine, kufanya live sio ngumu, ni kuamua. Ndio
Kwa ni maamuzi.
maana nikasema hivi, kufanya ni kuamua. Yeah.
Pengine kwamba hawajathubutu.
Yeah.
Na sasa wewe unawashauri nini kama mwimbaji ambaye tayari umeshazoea hicho kitu? Pengine mwingine anaona ni gharama, labda anaona ile seti ni vyombo au vinginevyo.
Gharama haikwepeki, gharama ipo. Ukweli ni kwamba gharama ipo. Yaani huwezi kusema ya kwamba kwa sababu utahitaji wanamuziki, utahitaji sound, si unaona, ili ufanye vitu kama hivyo ni lazima ukubali pia kuweka gharama. Kwa hiyo gharama huwezi kuikwepa kwenye muziki wa live.
Kwa hiyo tuzungumzaje kwa sasa hivi kuna umuhimu wa wanamuziki kurudi kwenye muziki wa live, tuachane na mambo ya kurekodi?
Wakati naanza mi kufanya muziki ya live, watu walikuwa hawanielewi. Si unaona, Wengine wakawa wananiambia John, hutakaa utoke kimziki. Si unaona? Yaani ndio ilikuwa ni maneno ya kwamba huyu jamaa hatakaa atoke kwenye mziki kwa sababu mziki anaofanya ni mgumu. Si unaona? Na ni kweli hakuna watu walikuwa wananielewa. Nakumbuka wakati nafanya albamu yangu ya kwanza kabisa ya live DVD recording, hata wachungaji wangu hawakunielewa. Wanaanza kuniambia wewe umeona wapi hicho kitu? Kwa sababu Afrika Mashariki ndio ilikuwa ni DVD ya kwanza kurekodiwa ya live, ilikuwa ni ya John Lisu. Kwa hiyo watu wakaanza kuniambia wewe unapoteza hela bure, ungeenda hata location hizo milioni 40 ulizotumia, ungeenda location nzuri hata za Ulaya ukafanya video zako. Lakini niliamua kustiki kwenye kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, na kikatokea. Na matokeo yake sasa hivi unayaona Tanzania. Tanzania, Afrika Mashariki, Tanzania inaongoza kwa wanamuziki wazuri Na DVD nzuri za live ambazo zimefanywa na vijana wa hapa, lakini zamani haikuwepo. Kwa hiyo ni lazima awepo mtu wa kutengeneza njia kwa ajili ya wengine kupita. Yeah.
Kaka John, tumekuona umekuwa kimya sana kwa muda mrefu. Pengine utuambie kuna vitu ambavyo unavipika, pengine mtazamaji ambaye anatutazama tutegemee nini mapya kutoka kwa kaka John ambaye wanasema bwana, ukiona kobe ameinama ujue anatunga sheria. Kwa hiyo pengine labda unatutungia sheria huko uje nazo.
No, sijawa kimya, naendelea na huduma kama kawaida nafanya, na nimerelease nyimbo ya Hakuna Gumu Kwako ambayo ni hii na play hapa. Nimerelease nyingine Yesu Astahili ambayo ina mwezi mmoja. Kwa hiyo yeah, sio kwamba nimekuwa kimya. Kwa hiyo ni nyimbo nzuri sana, iko YouTube. Watu waende huko wa subscribe John Lisu na watakutana na hizo nyimbo za John Lisu ambazo ni mpya, ziko kwenye platform ya YouTube. Kwa hiyo sijawa kimya, naendelea na huduma, na kuna albamu yangu ya Mtakatifu ambayo ni moja ya nyimbo ambazo nimerelease, ambayo pia tunaimalizia kwa ajili ya kuirelease pia. Yeah.
Neno la mwisho kabisa kwa wanamuziki na kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, kwa ambaye anakutazama sasa hivi kupitia chaneli yetu ya NYTV, una neno gani la kuwashauri kama kaka ambaye umekuwa kwenye uimbaji kwa muda mrefu na ukiimba nyimbo za live? Pengine kuna watu wengine wanaona kuna ugumu kwenye kurekodi kama ambavyo umesema hakuna kitu kizuri ambacho hakina gharama, lakini toa neno la ushauri kwao na wale ambao ni chipukizi pia ambao wanakutazama wanatamani kufikia hapa ambapo kaka John alipo.
Mimi nafikiri niwatie moyo katika kile ambacho wanakifanya, ya kwamba waendelee kukifanya. Unajua huduma ni Mungu anaweka. Si unaona eh? Biblia inasema ya kwamba anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo kabla ya mtu kuwepo kuna kusudi lilimtangulia. Kwa hiyo yeyote ambaye anafanya huduma, maana yake kusudi lilimtangulia kabla hajawepo. Kwa hiyo niwatie moyo katika huduma ambayo wanaifanya, waendelee kufanya. Huduma ni vita, si unaona eh? Ni falme mbili tofauti. Kwa hiyo usifikiri utaenda tu tambarare kama tulivyokuwa tunaimba zamani, kwa Yesu ni tambarare. Lazima utakutana na milima, utakutana na mabonde. Kitu kimoja ambacho nawaambia, Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo wakimpata Mungu, ukiwa na Mungu kwenye maisha yako na kila kitu unachokitaka. Kwa hiyo niwatie moyo, wadhubutu kufanya miziki ya live, wafanye ibada, wasifanye maigizo. Hicho ndicho ninachoweza kukisema hasa, na Mungu awabariki. Unajua kama Mungu ameweka kitu ndani yako, yeye alianzisha kazi ndani yako ataiendeleza na kuikuza.
Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Herman Bernard kutoka katika kituo cha huduma ya maombezi na maombi cha Blood of Jesus Power BJP. Kituo hichi kiko maeneo ya Madale, stendi ya Midizini, ndicho ambacho huduma hii inapatikana. Lakini dhima kubwa, wewe mtazamaji, ni kwamba tuna tamasha kubwa siku ya tarehe 14 mwezi huu ambayo itafanyika hapa pa kanisani kwetu la kusifu na kuabudu. Na siku hiyo tutakuwa na washirika wengi, watumishi wa Mungu ambao wanamwimbia Mungu katika ibada nyingi. Na leo nataka kuwatangazia ndugu watazamaji na wasikilizaji kwamba siku hiyo tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni maarufu sana kwenye swala la uimbaji nyimbo za kusifu na kuabudu. Ndugu yetu John Lisu atakuwepo hapa akihudumu pamoja nasi, na siku hiyo itakuwa baraka sana kwa sababu Mungu anasema unapomsifu yeye ndipo anapofungua milango yako ya baraka. Na sisi tunaamini kwamba siku hiyo watu wengi watafunguliwa kupitia nyimbo za kusifu na kuabudu. Na maombi na maombezi ambayo yatafanyika mahali hapa itakuwa ni baraka kwa kila mtu ambaye atafika hapa katika kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Karibuni sana eneo hili, itakuwa baraka sana, na wewe utakayefika utakuwa umebarikiwa sana siku hiyo. Karibu sana.
Labda pengine tutake kujua kwamba hiyo ibada itaanza saa ngapi?
Ibada hii itaanza kuanzia saa 3 asubuhi, maana kutakuwa na ibada ya kawaida ya asubuhi kuanzia asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Baada ya hapo itaanza tamasha la kusifu na kuabudu ambapo mwimbaji wetu mtumishi wa Mungu John Lisu atapanda na kundi lake zima la uimbaji kwa Kuanzia saa 7 mpaka saa 12 jioni, tukiunganisha na vikundi vingine mbalimbali ambavyo vitakuwa vimejitokeza kuja kuabudu nasi siku hiyo.
Kwa anayekufuatilia au anayekutazama kupitia channel yetu ya NYTV, ni John Lisu peke yake atakayekuwepo au kuna waimbaji wengine?
Okay, tumejitahidi kualika na waimbaji wengine, lakini kutokana na muda na kwa sababu tunataka tu watu wapate mtikisiko, na kwa sababu John Lisu ana nyimbo zake mpya anataka kuzipiga sehemu hiyo hapa siku hiyo, nafikiri muda mwingi atatumia John Lisu na hata wengine watakuwepo, tutawapa vipande vidogo vidogo kwa ajili ya kusifu na kuabudu, lakini John Lisu ndo atafanya siku ya kusifu na kuabudu kuanzia saa 7 na kuendelea, lakini nafasi zitakuwepo kwa wale washiriki mbalimbali watakaokuja kumwimbia Mungu katika sifa siku hiyo.
Okay, kwa aliyoko mbali yamkini hajapata vizuri maelekezo namna ya kuweza kukupata.
Namna ya kuweza kunipata, tuna namba zetu za simu ambazo tumezitoa ziko kwenye mitandao ni 0783 330 880. Lakini pia tunayo namba nyingine ambayo ni 0755 17 55 95. Ukipiga namba hizo utapata maelekezo yote kwa makini zaidi namna kufika mahali hapa.